Ezekieli 3 kuanzia mstari wa 4. Sikiza. Akaniambia, mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni Mungu anamwambia nani? Ezekieli. Sasa waendee wana wa Israeli uwaambie maneno yangu. Unaweza kuwa umetumwa mahali, lakini yale maneno unawaambia si maneno ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, uwaambie maneno yangu, maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni ama wa lugha ngumu, bali kwa nyumba ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakumbuka kuna wakati nilihubiri nikasema hata kama umeokoka lazima ununue kitabu ambacho unaelewa lugha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umeokoka, nunua Biblia ambayo unaelewa lugha ambayo imeandikwa. Na nikasema hata kama umesilimu, nunua Korani yenye iko na lugha ambayo unaielewa. Sababu ukinunua kitabu ambacho ile lugha huielewi, hautakuwa na morali wa kusoma. Sababu hautaelewa ile story unasoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa sawa ni Kiingereza ndio, lakini katika kile Kiingereza wewe hauelewi Kiingereza, unajilazimisha kusoma. Sasa kule kujilazimisha hautakuwa na morali ya kusoma. Unaona ni kama unajisumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama unaelewa kusoma, utamu wa hadithi ni uelewe chenye unasoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kuna watu wanasoma Biblia kama kisomo. Hello.
Hello.
Sababu wanasoma Biblia kama nini? Kisomo. Na Biblia huwezi soma kama kisomo ukaelewa mambo ya Mungu. Utaelewa mambo ya kisomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata Korani ukisoma hauwezi soma, unaweza soma ukielewa mambo ya kisomo, kuna mambo ya Mungu hautaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana hapa huyu anatumwa, anaambiwa enda uwaambie hawa watu maneno yangu. Ehe. Acha tuendelee. Akaambiwa kabisa yeye hakutumwa kwa watu wenye maneno mageni ama wa lugha ngumu, bali kwa nyumba ya Israeli, si kwa watu wa kabila nyingi wenye maneno mageni na lugha ngumu, ambao huwezi kufahamu maneno yao. Bila shaka kama ningekutuma kwa watu hao wangekusikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unaelewa aje hapa? Unaona hapa Mungu anamwambia mimi sijakutuma kwa watu wenye lugha ngumu na kwa watu wenye maneno mageni. Nimekutuma kwa nyumba ya Israeli, na kama ningekutuma kwa hao wenye lugha ngumu watakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unakuta sisi, unaweza kuta wewe ni mhubiri, lakini mahali umesimama si mahali Mungu amekutuma. Sasa hata kila mara ukihubiri hakutakuwa na kitu ambacho kinatendeka katika ulimwengu wa kiroho, sababu mwenye roho hajakutuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Na ndio maana mimi huwa nasema mahali ninaenda, nataka niende mahali Mungu amenituma. Hata kama mafanikio yangu sitayaona, lakini utukufu wa Mungu nitaushuhudia kwa watu ninaowahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kumaanisha yale maneno yangu yenye ninasema hayaendi bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hapa Mungu kuna kitu hapa mimi nimejifunza kwamba anamwambia hao watu wageni, ningekutuma kwao wangekusikiliza. Lakini kwa vile sijakutuma kwa wale, hata ukienda hawatakusikiliza.
Wewe hubiri huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio unakuta katika kuhubiri, mimi nafurahia Biblia, unakuta lugha nyingi zimeandikwa katika kitabu cha Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna Biblia ya Kitaita ama mjui?
Iko.
Kuna Biblia ya Kiluya, kuna Biblia ya Kikamba, kuna Biblia ya Kikuyu, kuna Biblia yani ile lugha. Watu wameng'ang'ana. Juzi nimekuta kumbe ya Kitaveta haikuwa. Juzi wameng'ang'ana wanataka kuiweka Biblia ya Kitaveta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ujue katika lugha kuna mambo mengi magumu ambayo hayawezi tabirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ujue waliosimamia kutabiri Biblia kwa lugha ya Kiluya, baada ya kutabiri walikufa. Sijui Wakitaita na wale wengine sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Baada ya kutabiri walifanya nini? Sababu hii Biblia vile iliandikwa kwa lugha ya Kiyahudi, kuna maneno mengine unafika hata unashindwa hii neno nitaliwekaje kwa lugha yangu. Sasa inabidi unaweka neno mbadala, auweki ile ya original. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sisi hapa tukisema sasa tunataka kuanza kubadilisha Kiingereza kwa Kiswahili, kuna neno utalikuta litakuchanganya. Sasa hii nitasemaje kwa Kiswahili? Yaani litakuchanganya. Sasa hautachukua lile neno vile lilivyo, utachukua neno lingine mbadala ambalo linafanana na lile. Ni kweli ama si kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unakuta unapochukua neno mbadala, wewe umeongeza. Nilisemekana mtu asiongeze wala asipunguze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana unakuta hapa huyu alitumwa kwa watu wa kabila lake. Kwa hiyo unaweza kuta kuna Mtaita ametumwa kwa Wataita na Biblia ya Kitaita, usiseme hukusikia. Kuna Mluya ametumwa na Biblia ya Kiluya kwa Waluya, wasiseme hawakusikia. Kuna Mkamba na Biblia ya Kikamba ametumwa kwa Wakamba, wasiseme hawakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hautasema si kusikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wanu ukisema unasikia ataiwe Yesu, watu wanajua hivyo.
Mm.
Bwana Yesu kaso, watu wanajua hivyo. Kwa unakuta yani kila lugha lazima ifaye ni mjue ijue kusifu nani?
Mungu.
Mungu. Kwa kuna watu, kuna mahali wewe ukitumwa, kama ni kweli umetumwa na Mungu, hata kama wewe hautafanikiwa, lakini kuna watu utawahudumia watafanikiwa.
Amen.
Kukuonyesha Mungu ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Lakini huwezi enda tu mahali unahubiri tu, unahubiri na hakuna tofauti. Unahubiri hakuna tofauti. Unahubiri hakuna hata kamtu kamoja kamebarikiwa ukaona yeye kweli huyu Mungu amemtendea. Hakuna. Hapo kuna shaka katika huduma yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiona unahubiri neno linatendeka, unahubiri mtu hata mmoja tu. Sababu Biblia inasema, hata wacha Biblia, Yesu alikuwa anaenda mahali, unakuta ameponya tu kamtu kamoja na umati ni mwi.
Amen.
Mbona asiponye watu wote? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale kwa mkutano watu wamemsonga, yule mama mwenye kutokwa na damu, yeye akaja na lengo la kumshika ili apone. Yeye ndiye alipona pale peke yake, lakini watu walikuwa wamemzingira, hata kumfikia Yesu ilikuwa ni shida. Hata alipouliza nani ameniguza, Petro anamwambia we unasemaje? Angalia vile umati umekusonga, tutajuaje? Si kila mtu amekuguza. Kuna mmoja.
Pungukiwa na nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Sasa unaweza kuta umetumwa mahali, lakini wewe ukute tu, yani wewe jaribu kuchunguza katika huduma yako, hata kama ni kamtu kamoja katafanikiwa, jua hapa Mungu yuko. Kama utamuombea mtu mmoja apone, jua hapa Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wanafurahia kujaza kanisa, lakini hakuna mtu amebarikiwa kupitia hapo kwa hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kujaa kwetu ni nini? Mtu anatoka kanisani anaenda kwa mganga. Hapo unaonaje hapo? Kwa hivyo mganga ni zaidi ya kanisa. Huyu mtu ameona mganga ni zaidi ya kanisa, iwezi msaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unaweza kuta Mungu akikutuma mahali atakutuma na maneno ya kusema. Hautang'ang'ana na kung'ang'ana kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akikutuma kwa Wataita atakufundisha lugha ya Kitaita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna unabii alitoa unabii, na yeye huyu mama hajawahi enda shule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajawahi enda shule. Ni wale wamama walikuwa wanazaliwa wanaambiwa, we kazi yako ujifundishe kutafuta kuni, ujifundishe kupika na ujifundishe kuli. Hiyo ndiyo maisha yako. Sasa ni wale walifundishwa hizo vitu. Tunaelewa siku za hapo nyuma, eh? Lakini kulikuwa na mkutano ambao kulikuwa na wazungu ndani. Yule mama aliongea Kiingereza sanifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliongea Kiingereza sanifu mpaka wazungu wakajua chenye yule mama anasema.
Sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu huyu mtu sasa hapa neno inaniambia huyu ametumwa kwa wazungu. Lile neno ilikuwa ni wazungu wasikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata watu walishangaa vile yule mama anaongea Kiingereza. Lakini sasa anaongea Kiingereza na macho imefunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu yeye alikuwa ametumwa kwa hao wazungu wasikie kile Mungu anataka.
God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo hapo yale maneno yule mama alikuwa anaongea, alikuwa anatabiria mzungu hapa kwake nyumbani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Kila alikuwa anaongea, alikuwa anatabiriwa mzungu hapa kwake nyumbani. Sababu Mungu alimwambia, ni Mungu aliweka yale maneno pale na mdomo wa ule mama utumike. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huyu anasema hata wale wenye lugha ngumu, wewe hujui Kiingereza, lakini Mungu akikutuma kwa Waingereza utafanya huduma.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi sijui Kitaveta, lakini Mungu amenituma kwa Wataveta nafanya huduma.
Unafanya huduma.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu atawaweka wanisikilize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui Kitaita, lakini nikienda kwa Wataita ninahubiri, watanisikiliza. Sababu kuna mbinu Mungu amenipa ya kusema ili wasiwanisikie. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana?
Amen.
Sasa mimi nakumbuka nikitoka nyumbani nilikuwa napata shida sana katika mahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa napata shida nikiwa Nairobi. Na hiyo shida niling'ang'ana nayo na Mungu akanisaidia akaondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua mimi nilianza kuhubiri nikiwa nyumbani. Sasa unajua nyumbani kila mtu ni Mluya. Sasa nikihubiri maneno mawili ya Kiingereza, maneno mawili ya Kiswahili, maneno 20 ya Kiluya. Sasa ikawa hata nahubiria watu wengine naanza kusema Kiluya kwa hao watu na hata wajui nasema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu niambie, mimi nimekuongelesha Kiluya, umenielewa? Haujanielewa. Sasa inabidi nitumie muda mwingi katika kuhubiri. Mahali nimeongea Kiluya nilitafsiri kwa Kiswahili. Mahali nimeongea Kiluya nilitafsiri kwa Kiswahili. Nilifanya hiyo kazi muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu alikuja akaiondoa. Naweza sasa nikaongea Kiswahili mwisho paka mwanzo paka mwisho bila kuweka neno la Kiluya ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu najua Mungu akikutuma anakutuma na zile changamoto unakutana nazo unamwambia Mungu, hai changamoto imenishi, naomba unisaidie. Na hata vile nasema hivi, kuna mhubiri ukimtoa kule Taita umlete hapa, Hawezi akahubiri maneno 10 bila kuweka ya Kitaita ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kuna wengine tulienda matanga Mwatate, mhubiri alikuwa anaongea maneno matatu ya Kiswahili, maneno 30 ya Kitaita. Na hakujua, sijui mtu hakumwambia hapa kuna kabila zote hapa, hakumwambia. Yeye alikuwa anajua tu mimi niko kwa Wataita.
Kwa taifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu huyu ametumwa kwa Wataita, Wataita wasije wakasema hawakulielewa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana huyu anaambiwa hajatumwa kwa watu wenye lugha ngumu, si kwa kabila nyingi. Yeye hajatumwa kwa kabila nyingi, wenye maneno mengi na lugha ngumu, ambao huwezi kufahamu maneno yao. Bali bila shaka kama ningekutuma kwa watu hao wangekusikiliza, bali nyumba ya Israeli hawatakusikiliza. Hawatakusikiliza wewe, kwa kuwa hawakunisikiliza mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu niambie hapa, kuna watu wawili hapa. Mungu anamwambia ninakutuma kwa watu hawa Israeli, uende ukawaambie maneno ya. Tena anarudi anasema hawa watu hawatakusikiliza wewe, kwa sababu hata mimi hawakunisikiliza. Sasa ni saa gani ambao hawakusikiliza Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka upate picha. Hawa watu kitu cha kwanza wameongeleshwa na Mungu. Sawa? Hawajasikiliza Mungu. Sasa kitu cha pili, mtumishi wa Mungu anatumwa aenda awaambie maneno ya nani? Ya Mungu. Na tena anawaambia hawa watu hawatakusikiliza wewe kwa sababu hata mimi hawakunisikiliza. Lazima ujue Mungu akikuongelesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujue Mungu akifanya nini?
Akikuongelesha.
Usingojee mwanadamu. Ng'ang'ana na ile ya Mungu ambaye amekuongelesha. Hawakunisikiliza mimi, maana nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vipaji ni vigumu na wenye mioyo yenye ukaidi.
Ukaidi.
Yaani mchawi anakuja amejipaka uchawi wake, hata ukijaribu kuhubiri maneno inapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Halo.
Sababu unajua mchawi kwa vile amekuja ameketi, saa ile wewe unajaribu kuhubiri, unahubiri, lakini saa ile badala ya kuhubiri neno la Mungu, unahubiri maneno yako. Unaanza kuona sasa mimi badala ya kuhubiri naanza kuwapatia stori za Uluyani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hapa tayari ukiwa pale kiroho, unajua mtumishi amekamatwa.
Amekamatwa.
Sababu anaanza story. Huko nyumbani ng'ombe wanapigana wakilipana pesa. Huko sasa unajua sasa nimeshaanza story. Sasa hiyo ng'ombe kupigana inahusiana nini na Mungu? Halo.
Halo.
Ng'ombe kupigana ni neno la Mungu ama ni ng'ombe za Waluya huko?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamjasikia hata si wanatangaza hata kwa redio.
Takatifu.
Kuna ingine hata ng'ombe zilipigana, mwenye hiyo ng'ombe akakanyagwa akafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikianza kuhubiri sasa nahubiri, hey, huko kwetu ng'ombe zinapigana. Sasa ng'ombe kupigana utapanda kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua lazima tuone sale tumesimama ni nini tunatangaza. Sale tumesimama ni maneno gani ya Mungu tunawaambia watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua hao watu wako na vipaji vigumu. Usale wamejipaka madawa yao, wanakuja wanakukodolea macho mpaka maneno inapotea.
Inapotea.
Sasa na hapa Mungu akamwambia, sasa sikiza. Wako na mioyo ya ukaidi, sawa? Tazama, Nimeufanya uso wako kuwa mgumu juu ya nyuso zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata mchawi akija ameng'ang'ana na kipaji chake na kukodolea macho, na wewe ukimkodolea, Mungu anamwambia wewe. Inabidi aweze, ama huyu ananiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua yeye ako na kipaji kigumu na Mungu amekupa kigumu kuliko chake. Kwa hivyo hata kama atakusikiliza, atasema huyu mtu sijui anatoa wapi hivi vitu anasema. Sababu ni Mungu amekupa kipaji kigumu na akakupa maneno ya kusema. Kwa hiyo wewe hautaogopa sababu uko na maneno ya Mungu na uso wako uko na kipaji kigumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tulipokuwa tunaanza kuhubiri, kuna mahali ukiambiwa hubiri, unaambiwa usiuangalie mtu hivi, maneno itapotea.
Angalia nje.
Si tunaelewana?
Amen.
Sababu kuna mwingine ukimwambia hubiri, sasa ile amesimama tu, Biblia inasema anaanza kujikuna kichwa. Sasa anajikuna kichwa, si ati kuna nini, sababu kipaji chake hakijakuwa kigumu cha kuangalia hawa watu wengi. Labda amezoea kuhubiria watu watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na mimi nataka mimi na wewe vipaji vyetu viwe vigumu, hata barabarani mchawi akikuangalia asitoboe kukuangalia kitu ifanyike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kipaji chako kitakuwa kigumu juu ya chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema vizuri, tazama, nimeufanya uso wako kuwa mgumu juu ya nyuso zao, na kipaji cha uso chako kuwa kigumu juu ya vipaji vyao vya nyuso vyao. Kama almasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, ndivyo nilivyo kifanya kipaji chako. Usiwaogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua kama Mungu hangemwambia usiwaogope, angewaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akamwambia usiwaogope. Sasa Mungu kama ameniambia nisiwaogope, mimi nitaongea chenye nitaongea, wapende wasipende kitatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni watu wangapi unawaogopa? Si ni wengi? Hata kuna mwingine akija, unajua tu huyu ni, lakini kumhubiria inakuwa ni shida. Mimi kuna wengine nakutana nao naanza kubishana nao, mtu akiangalia sasa, na huyu mchungaji ako na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata dada si nilikuta nikibishana na mwingine pale kwa kona. Mimi siwaogopi sababu Mungu ameniambia
Usiogope.
nisiogope. Namuuliza, wewe unangojea nini kuokoka? Mimi siwezi okoka. Sasa huwezi okoka uko na shida gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua Mungu akikutuma anakutuma na uwezo wa mahali anakutuma. Sababu anaambia huyu, nimekutuma kwa wana wa Israeli kwa sababu sikukutuma kwa watu wenye lugha ngumu, na kama ningekutuma wangekusikiliza. Sasa wewe usiende kule, mimi nimekutuma kwa hawa. Nani watu ambao wako na vipaji vigumu. Sasa mimi cha kwako nimekiweka kigumu zaidi ya vyao.
Amen.
Usiwaogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu akikutuma anakutuma na maneno ya kupele.
Ya kupeleka.
Kwa hiyo huwezi ogopa. Sababu wewe ambao uko nao, wewe sasa wewe ndio uko zaidi. Wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao. Yaani hata Mungu anajua nyuso zao. Halo.
Halo.
Atakuangalia ni kama mkikutana atakupiga. Useme nisimkwaze fulani. Ukiangalia naweza mkwaza fulani. Mimi nilisema nitahubiri kile cha Mungu kiendelee, ukikwazika kwazika.
Kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu najua Mungu akikupa maneno useme ukose kusema, wewe ndio utaandikiwa makosa. Naomba Mungu nisiandikiwe makosa kwa sababu yako. Makosa yangu Mungu aandikie makosa nijue haya ni yangu. Kama ni ya kutubu mapema na tubu mapema. Na sio ati mimi nafikiria nimetubu, mimi nimejitakasa, kumbe nimebeba makosa ya mtu mwingine hapa nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu anasema tusiwaogope wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba ya kuasi. Tena akaniambia, mwanadamu, maneno yangu yote nitakayo kuambia yapokee moyoni mwako na kuyasikia kwa masikio yako. Haya, enenda uwafikirie watu hao waliohamishwa kwa wana wa watu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna neno la Mungu ambalo Mungu anajua ukianza kutamka utakuwa unafanya nini? Unaogopa kulitamka. Kwa sababu kuna watu unawajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nasema hivyo kwa sababu unakuta umetumwa kwenda kuhubiri kwenu nyumbani. Sababu unajua huyu alitumwa kuhubiri kwao nyumbani. Si ni hivyo? Sasa wewe unahubiri na hapo ndio umekulia. Unajua tu fulani ni mchawi. Unajua tu fulani ni mganga. Unajua tu fulani ni fulani. Unawajua vizuri. Lakini Mungu anakuambia enda uwaambie. Sasa ukifika pale uone mchawi amekuja ama huyu amekuja kuniroga, si tayari umeogopa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama huyu amekuja sababu unamjua. Hujaambiwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana aliambiwa usiwaogope, sababu kipaji chako nimekiweka kuwa kigumu juu ya chao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hatufai kuogopa katika kuhubiri Injili. Ambia Mungu, ninatamani kufanya huduma. Na hii huduma natamani kufanya, bila msaada wako mimi siwezi. Bila msaada wako siwezi simama. Bila msaada wako sina maneno ya kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua vile unakaa kuna watu wanakupiga vita. Ama hujui? Kuna watu, wewe usifikirie tu sasa vile uko hivi hujaona vita vyovyote, ufikirie kuna watu wamekaa. Kuna watu wanakujaribu kila saa. Huyu ana nini huyu? Huyu ana nini? Sasa inatakana Mungu akupe kipaji kigumu juu ya nyuso zao. Sasa ile wanakuita katika ulimwengu wa kiroho, ukija unakuja ukiwa serious. Wanaangalia huyo na ama atatumaliza, wanajificha kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akienda mahali ya kuita kwa kioo, unakuja ukiwa serious za haraka ya kupigana. Sababu Mungu ameweka kipaji chako kuwa kigumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukiona Mungu ameweka kipaji chako kuwa kigumu, lazima upambane na hali yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na uchunguze saa ile Mungu anaongea usikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaongeaje? Wale wanakumbuka mafundisho. Mungu anaongeaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmesahau? Halo? Maombi, Mungu haongei kwa maombi. Si lazima Mungu aongee kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuta umeota ndoto, kumbe ile ndoto umeota ni Mungu anakuongelesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ndoto umeota, Mungu anakuonyesha picha ya maisha yako. Ile ndoto umeota, Mungu anakuonyesha wapiga vita wako. Ile ndoto umeota, Mungu anakuonyesha vile utatoka kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu wewe unasema hii ni ndoto tu. Hii ni ndoto. Ukishadharau hii ni ndoto tu, imepotea.
Kwa hivyo wewe hujamsikiliza nani?
Mungu.
Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si umesema hiyo ni ndoto tu. Kwa hivyo hujamsikiliza nani?
Mungu.
Mungu. Na kama ungesikiliza ndoto zako ungejua kuomba vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu aliwapa maono, hawakufanya, hawakusikiliza. Sasa ikabidi Ezekieli atumwe, awaambie sasa, enenda kwa hawa watu uwaambie maneno yangu, na hawa watu hawatakusikiliza wewe, kwa sababu hata mimi hawakunisikiliza. Wana vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi. Kwa hiyo wenda, nimeweka kipaji chako kuwa kigumu kuliko vipaji vyao, usiwaogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hata niambiwe niende nihubiri kwetu, hata yule mchawi akija, sababu Mungu ndiye amenipa niende nihubiri. Kwanza, kitu cha kwanza niwe na uhakika. Mungu anihakikishie kweli ni yeye ameongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akishanihakikishia ni yeye ameongea, sasa mimi ninaondoka. Hata nione mchawi yule anaogopa, anaogopesha kijiji kizima amekuja, siwezi ogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ujue hawa ambao wako na mioyo ya ukaidi, saa ile uko pale kwa crusade unahubiri, yeye anakuja kukuroga ukiwa kwa jukwaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na saa ile anakuroga ukiwa kwa jukwaa, anahakikisha amesimama hapo, maneno imepotea.
Imepotea.
Sasa itakana na Mungu, kwa vile yale maneno natamka ni ya Mungu, Mungu anataka aendelee sasa kuongelesha huyu ambaye anakuroga wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unaongea na Mungu anamgonga yule. Wewe unaongea na Mungu anamgonga.
Anamgonga.
Mpaka afike mahali aseme mbona huyu mtu bado anaendelea kuongea na nimemroga. Inabidi ae.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huwa nasema hivi. Sasa ile ninahubiri, niko kwa jukwaa nahubiri, lile neno ninahubiri si langu. Sijahubiri neno la Waluya twende Uluyani. Nahubiri neno la Mungu tulithi uzima wa nani?
Wa milele.
Sasa na neno la Mungu halina mwenye anaweza lisimamisha. Na kama huyu mchawi amekuja kujaribu kusimamisha neno la Mungu, Mungu mwenyewe sijui chenye atamfanyia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu lile neno ninahubiri, kuna mtu wa Mungu hata kama ni mmoja ananisikiliza. Mimi siangalii watu wengi. Najua mtu mmoja anafanya nini? Ananisikiliza. Na lile neno ambalo linatamka, kuna mtu ambaye Mungu amemweka anifuatilizie hapa kwa hapa, ambaye simjui ni nani. Sasa huwa naambia Mungu, vile unataka lili neno litembee, ni wewe mwenyewe uliongo, na yule ambaye unataka kumuokoa kupitia kwa hili neno, naomba aokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umeokoka, kitu cha kwanza hufai kuogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakana adui, unajua saa ile utaona, unajua tufanye hivi. Kuna ngome mbili za wanajeshi, si ndivyo? Kuna ngome hii ambayo inapigana na ngome hii. Unajua wanajeshi hawakubali kuacha mwanajeshi wao chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama amepigwa, hawakubali kuacha chini, wanaweka kwa gari, wanasafirisha. Kisa na maana wale wenye ngome ile wasije wakaona kwamba wameua mwanajeshi, na wale nao
Wanabeba.
wasije wakaonekana kwamba hata wao wameuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka waanze kukimbia. Ukiona mwanajeshi ameachwa amekufa, vita ni vikaa.
Vikali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi ambao tunapigana vita, hata tukiingia katika ulimwengu wa kiroho tukianza kupigana, usionyeshwe kushindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usionyeshwe kufanya nini?
Kushindwa.
Na kama umeonekana kwamba umeshindwa, ukiamka ingia kwa maombi, Ambia Mungu, kwa nini nimeshindwa? Na wewe ndio Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu Mungu atakwambia. Kwa nini nimefanya nini?
Nimeshinda.
Nimeshindwa. Na wewe ndio Mungu wangu. Kuna kitu Mungu atafanya nini?
Ataniambia.
Na Mungu akikwambia utashukuru. Kwa sababu Mungu ndio huyo huyo anatulinda. Na ndio huyo anatuongoza. Na ndio maana tumeambiwa kwamba vipaji vyetu vimewekwa kuwa ngumu,
Vigumu.
ili hata ukiangalia mchawi, mkaidi, hautamuogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utakapokosa kumuogopa, kuna mambo ambayo wewe utafanikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu akija kwa maono umpige na umfukuze. Ukimuua unajua atakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimuua atafanya nini?
Atakufa.
Atakufa. Lakini ukimpiga atoroke, utajua ametoroka. Na ufuatilizie kabisa, ukiamka unafuatilizia, huyu nimempiga ametoroka. Anaweza kuwa ameenda kujipaa, arudi.
Kujipanga.
Omba silaha kubwa ili arudi, akirudi ummalize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio tutapanda kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio tutapanda nini?
Kiroho.
Hata mwanajeshi ndiye awekwe kopro, kuna kitu amefaa.
Amefanya.
Mwanajeshi awekwe mkuu wa majeshi, kuna kitu amefaa.
Amefanya.
Hawezi kaa tu hivi alafu awekwe. Kuna mtu amekaa huko chini mpaka akaretire. Sababu yeye alipokuwa mwanajeshi akaona, ah, mimi nimetoshe.
Nimetosheka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo lazima nyuso zetu ziwe ngumu. Lazima tuwe na ujasiri. Lazima tusiogope. Sababu zile vitu zinafanyika vinakuogopesha ili usiombe. Zile vinafanyika vinakuogopesha ili usipigane. Vinakuogopesha ili usifikie malengo yako. Na kuna malengo yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunafaa tujipe
Jipe moyo.
moyo. Katika zile shida, jua kuna suluhisho hapo. Labda Mungu ameweka huyu akang'ane na wewe, ang'ang'ane mpaka mwisho wa siku afe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mwisho wa siku akifa, tunajua sasa ataenda kujulia mbele kweli wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amekufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakijua kama amekufa atafanya nini? Hata atarudi? Harudi.
Hatarudi. Hawarudigi. Wanaweza sasa watarudi kufanyaje?
Kwa sababu najua Mungu amekupa uwezo wa kusimama na neno lake. Ni wewe umsikilize Mungu kwanza. Ni wewe ujue Mungu anataka nifanye nini. Ni wewe uangalie silaha za Mungu ziko vipi. Ni wewe uangalie matumaini ya Mungu yako vipi. Mahali popote umesimama unamuweka Mungu mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu atakusaidia. Utakuta Mungu amekupitisha mahali hata ukiamka unasema, he, hapa kweli ni Mungu. Hapa kweli ni Mungu. Na akiwa Mungu lazima ujue kweli hapa Mungu amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna vitu lazima ujiwekee kwa akili. Ujue anayepigana na wewe ako na ujasiri. Sisi tunaelewana? Anayepigana na wewe ako na ujasiri. Na ujasiri wake kuna vitu alifanya vikafanikiwa. Tunaelewana? Ujasiri wake kuna watu aliroga akafanikiwa. Ujasiri wake kuna watu alipeleka kwa mganga akafanikiwa. Sasa huo ujasiri hapunguzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na wewe unafaa kuwa na ujasiri ndani ya Yesu.
Amen.
Kwa hiyo nitakana uangalie zile vitu ulifanya Mungu akatenda kitu. Sasa na wewe ujipatie ujasiri kulingana na ile vitu lilitendeka kitambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niambia Mungu, niliomba kitu fulani ukanitendea. Najua hata sasa unanisikiliza.
Kwa vile ulinitendea hii, najua hata sasa unanisikiliza.
Unanisikiliza.
Anasikiliza.
Ninaomba hivi, ninaomba hivi, ninaomba hivi, kulingana na ile shida uko nao wakati huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Utaona mkono wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona mkono wa nani?
Wa Bwana.
Na sisi watumishi huwa tunaangalia, tunasema Mungu, kama ulimuokoa fulani alipokuja kwangu, najua kila wakati unanisikiliza.
Unanisikiliza.
Kama ulimponya fulani alipokuja kwangu, najua kila wakati unanisikiliza. Kwa hiyo unamtajia zile vitu ambazo zinakupa imani kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Ndio maana huwa nawakumbusha neno, kuna mahali neno linasema walimshinda shetani kwa neno la nini? La ushuhuda. Sawa? Yaani waliposhuhudia vile vitu Mungu ametenda, ndio walishinda nani?
Shetani.
Shetani. Mungu ametenda hili, Mungu ametenda hili. Mungu ndio unakuta Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, uliowatoa wana wa Israeli yaani wanasema kile kitu Mungu alitenda.
Misri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hata sasa si tunasema kile vitu Mungu alitenda. Sasa leo nataka wewe kile Mungu alikutendea wewe ndio unamwambia Mungu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, kuna siku nilikuomba nikiwa na shida hii na ukanisaidia. Ninajua hata sasa unanisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona kile kitu Mungu atatenda. Ile kitu kinasababisha unakuta sisi tunaomba na hatuna uhakika na maombi ambayo tunaomba. Unajua kitu cha kwanza lazima uwe na uhakika na chenye unaomba. Usipokuwa na uhakika na chenye unaomba, hayo maombi yako yataenda bure. Hata kama umelia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo maombi yako yataenda bure. Sasa ni wewe mwenyewe ujue, sasa hapa kuna vitu Mungu amenitendea. Na kama niliomba akatenda hii, unakuwa na hata kabla ya maombi, unakuwa na kamkutano kako. Kama Mungu nilimuomba akatenda hii. Sasa kama Mungu ulinitendea hii, najua hata sasa unanisikiliza. Na unaona ile ninapitia leo. Angalia hii njia yangu vile ilivyo. Angalia hii mambo vile yalivyo. Ninaomba unisaidie hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu kitu cha kwanza uwe na uhakika na maombi unaoyaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukishakuwa na uhakika, Mungu naye atasimama, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua shetani ndiye anasababisha usiwe na uhakika na chenye unaomba. Sasa wewe utakaa useme, sasa kama mimi niko hivi nitasaidikaje? Utakapojua sasa nitasaidikaje, unajiuliza maswali, utasaidikaje, utasaidikaje, na Mungu ako hapo. Sasa unaishia hapo, maombi yako inaishia hapo. Sasa hakuna, haujamuingiza Mungu katika maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu wetu ni mwaminifu. Kila wakati
Anatusikiliza.
anatusikiliza. Lakini sisi wenyewe ndio anasema tunaomba vibaya. Sasa lazima tumkaribishe Mungu na Mungu atuongeleshe ili na sisi tujue kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na najua Mungu ataenda kutenda mambo makubwa sana.
Amen.
Na mtumishi, nataka kuuliza hivi, kama hivi kwa maono umeona kuna mtu nilimwona kwa maono na sio eti mtu ambaye ni sister yangu mkubwa na huwa anatusumbua sana. Amekaa kwenye hivi viti vya miguu mitatu, nafikiri hivyo vitu vile unaona kigoda, alafu huku nilionyeshwa iko uchi.
Inaitwa kigoda.
Sasa sijui huku alikuwa amefunga leso, lakini sijui. Kulikuwa kuna nyumba pale ilikuwa ya kwanza, hiyo nyumba ilikuja ikawa yeye ndo alibomoa. Sasa alipokuwa ameketi pale, nikawa nimeonyeshwa na simu ya touch. Mimi sasa nilikuwa nimeweka hapo chini, akaichukua hiyo simu akaanza kuifinya finya. Sasa kile kufinya finya huku nyuma huku, hiyo simu inaota miti ya migunga, alafu inatoa miba. Sasa baadaye nikamwona, nikamwambia leta simu yangu, nikampokonya. Kabla sijampokonya akaichukua akaitupa huko chini. Alipoitupa huko chini nikaichukua. Kuangalia huku nyuma nakuta imeota hiyo miti ya migunga migunga na paka miba. Nikaanza kuing'oa. Yaani nang'oa hiyo miba kwenye nyuma ya hiyo simu. Nikang'oa, baadaye nikashtuka.
Alafu huku nyuma kulikuwa kuna mtu lakini sikujua nani. Huku nyuma yangu amevaa kama shati ya rangi ya dhurungi hivi. Sikujua ni nani. Sasa nikashtuka sasa nikaanza kuvuta sasa hiyo ndoto, maana nikishtukaga huwa navuta. Navuta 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 navuta. Baadaye sasa ndio nikajua sasa huyu ni fulani. Sasa ndio nikawa na kamweleza yule sister yangu yule Beatrice. Akaniambia ama pengine kile kipawa chako amekichukua ama vipi. Nikamwambia sasa hapo mimi sijui. Alafu ingine nikaonyeshwa kuna mama ameingia kwa ile boma. Pale kwa ile mifugo. Ameingia ndani. Yaani alikuwa ashaingia sasa mimi nilimuona akitoka. Ametoka kwa boma. Alipokuwa ametoka akaenda zake. Nikashtuka. Niliposhtuka sasa nikawaambia mimi nimemwona kuna mama ameingia hapa kwa boma kwa maono. Sasa unajua wakachukulia ile kitu kama au kuchukulia kama serious yule kakangu na wale wengine. Sasa baadaye ikaenda hivyo, kuna juzi kuna ng'ombe amezaa pale. Sasa ukikamua ile maziwa yanakuwa damu. Yakamua ni yanakuwa damu. Sasa kuna mama mwingine wanakuwaga na zile sura watambuzi, nikamuuliza. Akaniambia ai, pale mahali huwa mnakamulia kuna kitu kimewekwa hapo, ndio kinaenda kikibadilisha yale maziwa na kikipatia zile ng'ombe ugonjwa. Na hiyo vile unavyokaa unavyokamua hivi kuna mahali huwa unaangalia. Basi huyo mama yuko upande wa juu. Nikamwambia basi ni yeye, maana nilimuona kwa maono. Lakini sasa aliwaambia wale walipuzia kuna lolote walichukua.
Unajua kwa upande mmoja simu ni mawasiliano. Sawa. Kwa vile simu ni mawasiliano, unaweza kuta kuna mambo unafaa kuona. Lakini sasa ukikuta sasa kama miti ya migunga wameweka huko, unajua itakuwa haina baraka, haina faida. Migunga iko na matunda.
Haina. Ni miba.
Ni miba.
Miba pekee yake.
Tunaelewana? Kwa hivyo ni kama hiyo kipao walikuwa wanang'ang'ana ili usiwaone. Tunaelewana? Lakini uzuri katika ulimwengu wa kiroho ulikuwa na ujasiri wa kuitisha. Unaona? Unajua hiyo maombi inakusaidia. Ndio maana nilisema inatakana uombe mpaka uingie kwa ndoto na akili zako za kudai. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utaota ndoto lakini itakuwa yani kama si ndoto, ni kama kitu kilikuwa kinafanyika really. Sasa ndio unaona saa ile uliota ndoto ukaota amechukua simu yako, lakini katika ndoto ulikuwa na ujasiri wa kuitisha simu yako. Lakini unakuta kama haukuwa kwa maombi, haungekuwa na ujasiri wa kuitisha simu. Na unaweza kuta labda kwa maombi yako ulikuwa unaombea kipawa chako. Tunaelewana? Sasa unaombea kipawa chako kije. Sasa unaombea, unaambiwa kipawa chako kiko ndio, lakini kiko chini.
Kiko chini.
Tunaelewana? Kwa hiyo kipawa chako kiko chini. Sasa kwa vile uliweka chini, mtu mwingine alichukua. Sasa huyu mtu alichukua, alikuwa anafinya miba ikitokea. Sasa ndio unakuta kuna kipindi haukuwa unaota ndoto. Na hata ukiota ndoto inapotea. Unaamka unajua niliota lakini imepotea. Sasa ile umeona maono naye anaifinya inatoka mi.
Nataka mimi.
Sasa chenye ameota si kile utaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa vile maombi imekusaidia, umekuwa na ujasiri katika ndoto uitishe. Na na saa ile umeitisha, uzuri tena kuna jambo umefanya, umeanza kung'oa zile miba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi karibuni kipawa chako kitakuwa wazi. Utakuwa unaona kitu ambacho kiko. Sisi tunaelewana? Na ndio maana tunasema Mungu akikuongelesha lazima uwe makini. Na ndio maana nimetangulia kusema anaweza kukuletea picha ya maisha yako, anaweza kukuletea picha ya vita zako, anaweza kukuletea picha ya mafanikio yako. Sasa ni wewe uangalie hii picha nimeoletewa ni ya mafanikio ama ni ya vita. Sasa ukiamka unaanza kupambana na yaani chenye ulikuwa unafanya kwa ndoto, sasa unafanya sasa saa ile umeamka. Unaambia Mungu umenionyesha simu yangu iko chini. Naweza kuwa ni kweli ni mimi niliweka chini sababu kuna wakati sikuwa nafanya huduma. Lakini nilipoweka chini kuna mtu alichukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusidanganyane. Sawa?
Chukua simu ya touch tuweke hapo barabarani, alafu tukae hapa dakika 10. Alafu nikwambia enda chukua hiyo simu. Utaikuta?
Hakuna. Hakuna. Itakuwa imechukuliwa.
Utaikuta?
Hakuna.
Hautaikuta. Sasa vipawa ambavyo tuko navyo tukikataa kuvifanyia kazi, tukiweka chini, adui anakuja anachukua.
Anachukua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa adui akichukua, lazima tena uanze vita ya kumnyang'anya. Sasa faida ni gani? Ni wewe ushikilie kipawa chako ung'ang'ane kukitunza, ama uweke chini uanze kung'ang'ana na kunyang'anyana na adui?
Nianze kukitunza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ukikataa useme, unajua katika huduma kuna vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika huduma kuna vitu vinasababisha watu wasitumike. Sawa? Unaweza kuwa unataka kutumika kabisa. Utafika mahali labda kanisani mtu akukwaze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uanze kusema kama huyu mchawi ndiye anaenda kanisani, hiyo kanisa ina. Yaani unajua tayari umesha ile imani ulikuwa nayo unataka kwenda kuomba. Sasa unaanza sasa kama fulani anaenda kanisani, hii kanisa hata lina maana. Unakosa yani unakosa kwanza wewe mwenyewe unakuwa na mkutano ambao kamekataa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa unajua ndio umeweka kipawa wapi? Chini.
Chini.
Sababu huyu alitumwa tu ndile akuguzaguza kidogo uweke chini.
Weke chini.
Sasa umeshaweka chini na shetani huwa ako macho. Ikianguka tu chini haya na anachukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana niliwaambia saa ile umesimama vizuri, tarajia vita kulingana na kiwango cha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na uhakikishe zisikushinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hapo mahali unakaa nyumbani, vita ikitokea uhakikishe isikushinde
Isinishinde.
kiroho. Sisemi kwa kimwili kwamba watu wapigane mangumi. Kiroho. Hata kwa kimwili unaweza ukanyamaza. Lakini ukifika nyumbani unamwambia Mungu, Mungu umeona yale yametokea leo. Naomba unisaidie.
Nisaidie.
Bila wewe mimi siwezi. Sijui huyu amepata ujasiri huu kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu huwezi okoka bila vita. Niliwaambia mimi nikiwaambia vita zangu, hata kama kuna wengine wangeweza kufanya huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaangalia unasema kama ni huduma waache ikae, si watu wengine wafanye. Kwani mimi ndio nilizaliwa peke yangu kufanya huduma? Lakini ujue nikichukua kipawa changu nikiweka chini, shetani akatachukua.
Atachukua.
Akishachukua kurudi.
Ngumu.
Hairudi kama tu.
Kurudi ni ngumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama itarudi ni kwa neema.
Ni kwa neema.
Labda Mungu anipendelee tu anihurumie aseme sasa rudishiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nang'ang'ana kila mtu atunze kipawa
Kwa chake.
chake. Ikifika siku ya huduma, hiyo vipawa vyote vitatusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu sisi ambao tumekaa katika neno, baada ya crusade kuna watu watakuja wapya, si ndivyo? Wale wapya wanafaa waone sisi tunakaaje. Sasa tuwaweke katika mkao wetu.
Mkawe.
Na baada ya crusade ujue ushirika wa Alhamisi lazima tutaanzisha moja kwa moja bila kukawia hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kutakuwa na watu wana kiu cha uponyaji, wana kiu cha kufundishwa, wana kiu cha mafanikio. Sasa watakuja wakiwa na kiu, wakiamini watatendewa. Sasa watu kama hawa wanafaa kufuatiliziwa karibu karibu. Kwa hiyo katikati ya wiki lazima kuwe na siku mbili za maombi. Wajue siku fulani siku ya maombi, siku fulani siku ya ushirika. Na maombi ni saa fulani. Saa hiyo saa kila mtu anaweza patikana.
Patikana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili vipawa vyao visiwekwe wapi?
Chini.
Chini.
Chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa lazima tujikaze. Lazima tufanye nini?
Shika.
Tujikaze. Tukishajikaza Mungu atatusaidia. Tukishajikaza, Mungu atatuonyesha njia. Tukishajikaza, Mungu ataogopesha wale maadui, watatuogopa sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunafaa tujipe moyo, na kushajipa moyo Mungu atatusaidia.
Amen.
Baba, fadhili zako Baba ni za milele.